Mtazamaji wa Mnyasa Media, leo ndo leo, ukisikia kiputwe kinapigwa cha fainali basi ujue ndo leo siku ya Jumapili, Simba dhidi ya RS Berkane ndani ya Amani Complex visiwani Zanzibar. Fainali ya kihistoria, tunaenda kushuhudia fainali ambayo ilikuwa ikisubiriwa kwa siku nyingi zaidi tangu ichezwe kule mkondo wa kwanza nchini Morocco tarehe 17, lakini hii leo tarehe 25 ndani ya Amani Complex. Bwana Mnandi Junior, mambo vipi?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, niko buheri wa afya, niko salama kabisa, niko gudi, niko poa. Ile siku ambayo nilikuwa nasema siku azimu ya kupeana 5-5 sasa imewadia.
Ndio siku ya kutolea kafara.
Muda umefika, tunaenda siku ya kupeana 5-5 hapa tunagonga za kitano tano.
Bwana, fainali ya leo unaionaje?
Fainali itakuwa nzuri, fainali itakuwa ya kiushindani, haitakuwa fainali nyepesi kwa sababu ni fainali, sababu ni sehemu ya mwisho. Kila mmoja anahitaji kombe. Huyu ana uchunalo kashalipoteza zaidi ya misimu miwili, ataka lirejeshe kabatini kwa sababu msimu uliopita alishacheza fainali lakini kalikosa. Lakini msimu huu ameingia tena fainali, kwa hiyo anahakikisha anataka alichukua. Lakini sisi tunamwambia abadani hasirani, kombe litabaki nyumbani. Yeye atapiga nalo picha, atavaa mikufu, sisi tutavaa medali.
Kwa hiyo RS Berkane leo anafungwa.
Yeah, no doubt. Ni ukweli ambao haujajificha.
Kwa nini
Yeye atavaa mikufu, sisi tutavaa medali.
lakini mko nyuma kwa goli mbili na mnatakiwa mrejeshe hizo goli mbili ambazo mlifungwa kule Morocco na mtafute tena nafasi ya kupatika tena goli lingine la ziada la kuwapatieni ushindi Simba. Hilo linawezekana kweli bwana Mnandi Junior?
Kwa nini isiwezekane? Kama tuliwahi kufungwa goli 4 uwanja wa Uhuru tukiwa nyumbani kwenye mashindano makubwa haya haya ya kimataifa, lakini tukaenda ugenini tukaenda kushinda goli 5-0, eti goli 2 away zitufanye sisi nyumbani tuone mlima. Kile nimekwambia kibandasi, unaingia kama hivi unatoka. Kwa hiyo sisi kile mapema sana, yani mpaka half time si mechi tushamaliza.
Mpaka half time?
Si kipindi kimoja mechi tunaimaliza. Kama Al Masry tulifanya comeback ya goli zao zile kuzirudisha ku level scoreboard kipindi kile kile kimoja na dakika chache. Sasa hii tunakwambia kipindi kimoja tunamaliza kabisa shughuli yenyewe. Kipindi cha pili tukija sisi tunakuja kuenjoy, tunatafuta mchuzi juu ule kujazia jazia bado tunachotafuta, lakini shughuli tutakuwa tumemaliza kipindi kimoja. Hatuna masiara, hii ni finali. Tumepita robo finali kwa shida, tumepita nusu finali kwa shida, alafu finali tuko nyumbani, kombe liko uwanjani, eti kizembezembe waje hapa walinde vigoli vao au waje hapa watafute goli moja. Sasa tunaambia hapa wapate hata goli 0. Hakuna, sio moja, hata 0 hakuna.
We.
Yaani pale kuna kwa alama, hakuna goli pale. Kwa hiyo wakae wasubiri tu, tuwanyonyoe, baada ya hapo wakwe mwewe warudi nyumbani kwao. Asante kwa kushiriki. Hii ndio Simba Sports na hii ndio ardhi ya Tanzania.
Bwana, nitajie kikosi ambacho hii leo natamani kocha wa Simba Davis Fadu aanze nacho kwenye mchezo wa fainali dhidi ya RS Berkane.
Jukumu la kikosi mimi naliachia benchi la ufundi.
So unaweza kutoa cha kwako bwana?
Siwezi kutoa cha kwangu kwa sababu wachezaji waliokuwepo wote ni wachezaji wa Simba, wachezaji wa ubaya ubwela. Fadlu Davids ni zaidi ya makocha. Yoyote atakayempanga ni mchezaji wetu wa klabu ya Simba, ana maono yake, anajua huyu leo anaenda kunipa kitu kama alivyofanya kule Morocco. Anamtoa mtu ambaye hujatarajia, anamuingiza mtu ambaye hujamtarajia. Kwa hiyo hiyo ndo kazi ya benchi la ufundi. Sisi kazi yetu ni kuleta porojo na kuangalia wapi kwenye shida. Tutasema kama sehemu fulani kulikuwa na shida tutasema, lakini kwa kikosi chetu kwa sasa hakina shida na ndio maana kimetupeleka finali. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi. Yoyote atakayetupiwa jezi, hata ikiwa wewe Mnyasa Media, chukua jezi ya finali hapo. Nenda kakabiliana na Berkane. Mapema sana unaenda nyavuni. Yaani siku hiyo pale ndio cheza namba tu. Sio mtu.
Wewe.
Pale namba tu. Namba fulani ndio itaenda kambani siku hiyo, lazima iende kambani. Haijalishi kavishwa paka, kavishwa kinyonga. Yoyote akivishwa jezi hiyo lazima aende kambani. Kwa hiyo naamini tu RS Berkane wameingia kwenye mtungi wa gesi, wasubiri tu kunyooshwa. Muda wao umefika.
RS Berkane ameingia?
Kwenye mtungi wa gesi. Wasubiri sasa kunyooshwa. Sisi hatuna masiala. Kama waliomba ndege, waliomba basi lije pale pale kwenye ndege, waombe sasa na wachezaji wao ikiwezekana wacheze kwenye chaki, wasiingie kwenye pitch. Kwenye mstari ule kabla hawajaingia waombe ucheze pale pale mpira nje pale. Usicheze kwenye pitch. Sisi ndio ubaya ubwela. Tutawaonyesha kwamba sisi ni Simba Sports. Hatuna masiala.
Hamna masiara.
Tushafika kwenye ardhi ya kimkazi. Wewe tulia tufanye kazi yetu.
Kwa hiyo matokeo lazima leo.
Iwe mvua, iwe jua, pamoja sisi tunamtanguliza Mwenyezi Mungu, lakini majambo yetu sisi tushakamilisha. Bado kumaliza shughuli.
Wazee wafupi na warefu mmesha.
Wazee wafupi na warefu, kinyonga, kobe, paka, mpaka kitimoto yupo kule. Wanyama wote wanaenda kumshuhudia mnyama mwenzao anavyofanya shughuli. Mnyama Simba Sports Club. Mfalme sasa anafanya yake, wanyama wote mpaka twiga yupo kule. Anaenda kumshuhudia mnyama mfalme wao wa msitu anafanya nini. Hataki masiala, huu ni muda wa kazi, ni muda wa kikatili, ni muda wa kibaharia. Kwa hiyo usipate shida, tusubiri muda ufike, twende tukamalize shughuli yetu, tukabidhiwe ndoo yetu, Tuanze sasa maandamano yetu na ndoo yetu.
Unawaambia nini mashabiki wa Young Africans ambao wao wanasema kwamba ninyi Simba leo hamwezi mkatoboa?
Wao washakodi ngoma, wasubiri hizo ngoma zao, sijajua wanaenda kuzipigia kwenye bwawa au wanaenda kuzipigia wapi. Sasa baada ya mechi ikiisha tutasherehekea sisi. Na zile ngoma walizokodi kona zote, wasipojiangalia hizo ngoma tutazibeba sisi, tutatembea nazo mtaani. Yaani kukodi wamekodi wao, alafu ngoma tunacheza sisi.
Ukodi wamekodi?
Kukodi wamekodi nyuma mwiko, alafu hizo ngoma tutacheza sisi. Tunapiga na kucheza wenyewe.
Ah?
Sasa unakodi ngoma, shughuli sio yako. Shughuli haikuhusu. Unakodi vipi ngoma wakati shughuli haikuhusu? Kodi ngoma kwenye shughuli inayokuhusu. Kwa hiyo mimi naamini hii ngoma waliyokodi wametukodia sisi, wasubiri kunyooshwa tu. Muda wao ushafika. Waombe dua, wafanye lolote, lakini si shughuli ya kuwanyoosha hao ndugu zao wamefika. Maana wenyewe wanasema kabisa wamefika hapa, watu wanawaomba, wanawataja kabisa nyuma mwiko, nyuma mwiko, nyuma mwiko, wasaidie nini? Wako kwenye sakatul mauti, naomba nyuma mwiko kusaidia nini? Subiri ufanyiwe kazi, uondolewe hapa, rudi nyumbani kwenu ukasuke mikeka huko. Wewe bingwa wa Morocco lakini sio bingwa kombe la shirikisho. Sawa? Uwe baki kuwa bingwa Morocco lakini sio bingwa kombe la shirikisho. Bingwa kombe la shirikisho msimu huu ni Simba Sports. Na wengi nchi mbalimbali waliochukua ubingwa msimu huu, wengi wageni.
Wengi wageni.
Wengi wageni ambao hawajawahi kuchukua ubingwa tu wamechukua msimu huu. Kwa hiyo na sisi sasa ni miongoni wa watu ambao tunaenda kuchukua ubingwa msimu huu.
Kwa leo mnaenda kuandika jina kwa wino wa dhahabu.
Tuna masiala, tumeshajipanga. Ya, mapema sana tunaenda kuandika pale kwa wino mwekundu, wino wa danger, wino wa Simba ule ambaye mwalimu anaitumia ile peni kushaisha madaftari darasani yale ya kutia tiki. Sisi ndio tunaotumia pale, unaenda unatia tiki nyekundu pale ta ubaya ubwela, peleka kombe Msimbazi, peleka kombe Ikulu. Tushamaliza shughuli.
Ah?
Shughuli mapema tu. Wao wamefanya kila kitu wa kunyunyiza kama sako, lakini kila ukinyunyiza unaenda na upepo. Kile kimbunga Hidaya kinachukua ule unga unga wao unaondoka. Sisi tunafanya yetu. Kwa hiyo ni muda wa kutulia, muda wa Simba kuiheshimisha nchi, muda wa Simba kulitangaza bendera ya taifa, kutangaza bendera ya ubaya ubwela nchi nzima, kutangaza bendera ya ubaya ubwela bara zima la Afrika, kuonyesha kwamba Simba tulikuwepo, sio tunapewa pewa namba mara nafasi ya 7, mara ya 10, mara nafasi ya 4. Sasa hii nafasi ya 4 tunaenda kujidhihirishia, kombe linabaki Tanzania.
Neno lako sasa unalotamani kuambia viongozi wa Simba kuelekea mchezo huu wa siku ya leo, nini wakifanye ili kuhakikisha kwamba kombe linabaki kwa namna yoyote ile?
Viongozi wameshafanya vile ambavyo vyote vinahitajika kufanya kwa wakati, naamini viongozi wangu wameshavitimiza, na sisi kama wanachama na mashabiki tunaendelea kukaa nao huko kona zote. Naamini tumeshatimiza majukumu yote. Kikubwa hapa sisi tunamwachia Mwenyezi Mungu, yeye ndo atakayejua saizi nani mwenye fungu la kupata, nani mwenye fungu la kukosa. Huu ni muda wa mtihani kumkabidhi mwalimu kushaisha. Basi sisi tunasubiri tu kila mtu ajulikane anakaa kwenye position gani basi.
Ah?
Lakini sisi shughuli yetu tumeshakamilisha, viongozi wameshakamilisha. Hapa jukumu lililobaki kocha Fadlu Davids na wachezaji wake kwenda kumaliza shughuli pale kwenye uwanja New Amaan.
Ndio kilichobakia.
Ndio kilichobaki hicho. Fadlu Davids na jeshi lake wamekabidhiwa jukumu la mwisho kwenda kuhitimisha.
Ndio ubaya ubwela huo.
Ndio ubaya ubwela, hilo faili limeshapita kote, limebaki kwa hakimu. Hakimu nenda kahukumu Fadlu Davids, kamalize shughuli hiyo. Weka lock up, funga hao miaka mingapi? Kama 4 au 5 huko. Sio subiri hukumu tu, shughuli zetu tumeshamaliza. Tunawaambia tu wasivamie uwanja. Walishazoea kuvamia uwanja Benjamin Mkapa. Uwanja wamefanya figisu, umehamishwa, tuko Zanzibar. Tupo kwa mjomba. Tumetoka kwa baba, tumeenda kwa mjomba. Mwali mmemleta wenyewe, kapaka piko. Kapendeza, kabandika kope, kapendeza, kabandika kucha, kapendeza, kavaa shera nzuri, kapendeza. Huyo mwali msilete figisu, mwali anabaki Zanzibar. Mmemleta wenyewe na anabaki pale. Bora mngetukabidhi mwali kule kule Moroko.
Ah?
Lakini sasa mmegoma Moroko, mmejileta getu. Mwali anakuja kwa msela. Mapema, hakuna ubane, hakuna nini, anakuja getu. Kuja kumaliza shughuli.
Ndo wana Simba mliwapanga.
Ndio kichwa kwepo. Kwa hiyo niwaombe tu mashabiki wa klabu ya Simba kona zote za nchi tujiandae kusherekea ubingwa. Kama walijiandaa wenzetu mwaka 93 tukashindwa kusherekea, zimechapishwa kanga, vitenge vya ubingwa, lakini tumeshindwa kusherekea. Tuwaahidi tu wana Simba, wapenda mpira, msiwe na wasiwasi, msiwe na mashaka. Ubao ule scoreboard tuna level ndani ya dakika 15. Scoreboard sisi tusha level. Kama wao walivyotufunga ndani ya dakika 15 goli 2. Sisi tuna level ndani ya dakika 15 goli 2. Lakini tunawaahidi hapo hapo mpaka tunamaliza dakika 45. Sawa? Sisi tutakuwa tayari tushaweka misumari mingine miwili.
Ah?
Yeah. Wao dakika 15 sio wamefunga goli 2.
Hizo hizo dakika 15 tunafanya comeback, tuna level scoreboard. Dakika 40 zinazobaki. Sema dakika 40, dakika 30 zinazobaki za kipindi cha kwanza tunaenda kuweka chuma mbili. Hatuwezi kufunga goli mbili dakika za mapema afu dakika za mwisho tusifunge. Tunamaliza shughuli goli mbili nyingine, kipindi cha pili sasa tunakuja tuna enjoy it. Yaani vibe kama lote. Baada hapo tukabidhi wali wetu, tuanze kuzunguka naye mtaani.
Bwana, shukrani sana, niwatakie mchezo mwema.
Asante sana.